Na habari za michezo na burudani, mimi ni Baraka Ngemba, bonge la mtu heavyweight tani bilioni. Siku chache baada ya kutangazwa tarehe ya uchaguzi wa viongozi wa klabu ya Toto Africa jijini Mwanza, baadhi ya wanachama wa klabu hiyo wametoa taarifa za kutokubaliana na uchaguzi huo kwa kuwa haujazingatia katiba ya klabu hiyo. Kutoka Mwanza, Henry Kavirondo na taarifa kamili.
Channel 10 katika sakata hilo imeangazia mkutano wa wanachama wa klabu hiyo uliofanyika jijini hapa, ambapo baadhi ya wanachama wameazimia kutoshiriki katika uchaguzi huo hadi hapo viongozi wa sasa waliopo madarakani watakapojengua. Katika mkutano huo, wanachama hao wamesema kuwa sababu za kuutaka uongozi wa klabu hiyo ujivue madaraka ili kupisha uchaguzi zinatokana na ubadhirifu wa mali za klabu uliojitokeza chini ya usimamizi wa viongozi hao wakati wakiwa madarakani.
TFF mbona hatusikilizi barua zetu? Sisi barua zetu tumeshapeleka barua ngapi? Mbona zisikilizwe barua zetu? Ndio maana wamesema mwanao mkutano wao huo uchaguzi sijui wasema tarehe 20 tarehe 10 mwezi wa 10. Sisi uchaguzi hatuujui.
Kama makamu mwenyekiti angelijua hili kwa maslahi ya wadau wa mpira wa Mwanza na wanachama wa Toto Afrika, angekaa pembeni akajaribu kuheshimu mamlaka waliochukua wanachama walioweza kumsimamisha kwa mujibu wa katiba ya Toto Afrika.
Mkoa wa Mwanza tumepata timu ambayo inaenda kushiriki ligi kuu. Kama kutakuwa na malumbano ndani ya klabu baina ya wanachama wanakuwa katika makundi, sidhani kama tutakuwa tunajenga timu.
Angekubali tukaenda na matokeo. Kwanza nilikuwa naongoza timu mimi, nilikuwa naongoza timu yote kama makamu mwenyekiti, nimevumilia maneno mengi, nimevumilia kuinusuru timu kufika hapa ilipofika na usajili na kadhalika. Nimepigwa faini 500,000, umeona nahangaika kuitafuta mpaka nimelipa.
Uchaguzi wa viongozi wa klabu ya Toto African jijini Mwanza unatarajiwa kufanyika Oktoba 11 mwaka huu ili kumpata mwenyekiti pamoja na wajumbe wa kamati tendaji ya klabu hiyo. Henry Kavirondo, michezo na burudani, Channel 10, Mwanza.
Watanzania kwa sasa wameomba kuongeza kasi ya uzalishaji wa matangazo baada ya kampuni inayojihusisha na biashara ya ving'amuzi kuanzisha kipindi kipya kiitwacho Mashariki Max ndani ya moja ya chaneli zake ya Star Swahili.
Akizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa kipindi hicho, makamu wa rais wa Star Times Mike Diaham amesema kipindi hicho si tu kitaongeza ajira kwa watengeneza vipindi, bali pia kitatoa fursa kwa Watanzania kujitangaza kimataifa zaidi kupitia kazi zao. Bwana Diaham pia alitumia fursa hiyo kuwakaribisha watu mbalimbali kujitokeza kushirikiana na Star Times katika kukuza sekta hii ya urushaji matangazo ili kuwapunguzia Watanzania mzigo mzito wa gharama za urushaji wa matangazo.
I have not come here to give a speech, but I have been given this opportunity so that I could welcome our guest to all today.
Lengo letu ni kuboresha huduma za vipindi vyetu na kitakuwa kinarushwa hewani moja kwa moja kupitia ile chaneli yetu ya Star Swahili.
Asa Mwambene ambaye ni mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo alikuwa miongoni mwa wageni waalikwa katika shughuli hiyo ya uzinduzi wa kipindi hicho, na katika mahojiano yake na Channel 10 alizungumzia umuhimu wa kupunguza gharama za urushaji matangazo ili sekta hiyo isiwagharimu wa Tanzania kuona na kuonyesha kazi zao. Wakati huo huo, mwanamitindo Jokate Mwegelo ambaye ni mmoja wa mabalozi na waendeshaji wa kipindi hicho ameweka wazi namna atakavyotumia fursa hiyo kuutangaza uzuri wa Tanzania kimataifa.
Tunashuhudia uwepo mkubwa wa nafasi ya filamu na michezo ya Kitanzania ikiwemo maigizo, filamu kuonekana katika sasa TV zetu.
Kwangu mimi ni nafasi ya kuweza kuitambishia dunia uzuri wa nchi yangu ya Tanzania, ambacho ndio kitu ambacho tutaenda kukifanya. Tunasema kwamba Mashariki Max inataka kupekua sehemu hii ya Afrika Mashariki, na vile vile katika kupekua huko kuonesha yale mazuri, yale matamu yanayopatikana katika pembe hii ya Afrika.
Shughuli hiyo iliambatana na burudani ya muziki kutoka kwa wanamuziki wa kizazi kipya Bernard Paul maarufu kama Ben Pol. Ezekiel Mambopo, Dar es Salaam.
Sekta ya michezo inakusudiwa kuandaliwa mkakati maalum ikiwa ni njia ya kukuza na kuibua vipaji vya wanamichezo katika wilaya ya Rorya mkoani Mara katika shule za msingi na sekondari. Taarifa ya mwanamichezo wetu Augustine Mgendi kutoka Rorya inafafanua zaidi.
Bwana Lameck Ailo ambaye ameteuliwa kwa mara ya pili kugombea ubunge katika jimbo la Rorya amesema hayo mbele ya mamia wananchi wa kata ya Bukura wakati wa uzinduzi wa kampeni za chama hicho. Amesema kuanzia mwaka 2016 kila shule ya msingi na sekondari itakuwa na vifaa vya michezo hatua ambayo itatia hamasa kwa vijana kujitokeza kuendeleza vipaji vyao.
Nitahakikisha kila shule ya msingi inakuwa na vifaa vya michezo. Nitahakikisha kila shule ya sekondari inakuwa na vifaa vya michezo. Kwa hiyo nitaendeleza michezo kama nilivyokuwa naendeleza michezo hapa nyuma.
Amekuwa akiendeleza michezo mbalimbali katika jimbo hilo, ingawa kumekuwepo na changamoto mbalimbali hasa katika swala la vifaa, ambapo kwa sasa amesema atabeba jukumu hilo. Kutoka Rorya mkoani Mara, mimi ni mwanamichezo wako Augustine Mgendi.
Waimbaji nyota nyimbo za Injili Rose Muhando na Solomoni Mukubwa wamethibitisha kutumbuiza katika tamasha la kuombea amani nchi hii inayotarajia kufanyika jijini Dar es Salaam, sehemu itakayotajwa Oktoba 4 mwaka huu.
Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya tamasha hilo linalotarajiwa pia kutembelea mikoa mbalimbali takribani 10 nchini, Alex Msama, amewataja waimbaji hao mbele ya waandishi wa habari alipokuwa akizungumzia maandalizi ya tamasha hilo. Msama amesema wasanii Boni Mwaitege na Upendo Nkone tayari walishathibitishwa kutumbuiza kwenye tamasha hilo linalolenga pia kuombea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba kuwa wenye utulivu na amani wakati wa kupiga kura na hata baada ya matokeo.
Na kama nilivyosema kwamba wana wimbo wao mmoja. Wimbo huo wataimba waimbaji wa kutoka nje, waimbaji wa kutoka hapa Tanzania na waimbaji wa mataifa mbalimbali, kwa pamoja wataimba wimbo wa kuombea amani.
Awali mjumbe wa kamati ya maandalizi ya tamasha hilo Beno Chelele aliwaomba Watanzania pia bila kujali itikadi zao kujitokeza kwenye tamasha hilo.
Kwa hiyo tunaomba ushiriki wa kila mtu, lakini maombi kila mtu kwa imani yake. Na siku ya tamasha tunaomba, haijali huko dini gani wala dhehebu gani, tunazungumzia mama yangu Tanzania.
Kutoka Dar es Salaam, Fauzia Yusuf, Channel 10.
Na chama cha kandanda huko mkoani Mtwara bado kinaendelea kuonyesha kupoteza matumaini yasiyoridhisha dhidi ya maandalizi ya timu ya mkoa huo Ndanda FC kutokana na wapenzi kushindwa kujitokeza katika mechi ya kirafiki dhidi ya Azam FC iliyochezwa katika viwanja vya Nangwanda Sijaona huko Mtwara. Mechi hiyo iliyoandaliwa kwa lengo la kuiongeza kipato na kuifanya timu ya Ndanda FC iongeze mategemeo katika maandalizi yake yanayolenga katika kuanza ligi kuu ya Vodacom inatarajia kuanza hivi karibuni, amekuwa akijiridhisha kutokana na mafanikio pale wapenzi wa timu hiyo mkoani Mtwara kushindwa kujitokeza kwa wingi kuchangia timu yenyewe. Mechi hiyo iliyoandaliwa kwa lengo kama hilo. Akiongea mara baada ya kumalizika kwa mechi hiyo, mwenyekiti wa chama cha mpira miguu mkoa wa Mtwara Athumani Kambi ameonyesha kusikitishwa kwake kwa mashabiki kushindwa kuishuhudia mechi hiyo kwa wingi. Mechi hiyo iliyoendelea kuchezwa katika uwanja huo pamoja na kuiongeza kipato ilikuwa na lengo la kuwatambulisha pia wachezaji wapya wa timu ya Ndanda FC, ambapo hadi kumalizika kwa mechi yenyewe iliisha kwa sare ya bao 1-1 kati ya Ndanda FC dhidi ya Azam katika Ndanda Day huko Nangwanda Sijaona Mtwara. Na sasa ni habari za michezo za kimataifa.
Wa kike wa klabu ya Chelsea na kocha wa klabu hiyo Jose Mourinho limeingia katika sura mpya kufuatia shirikisho la soka la mpira la dunia FIFA kuingilia kati swala hilo. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya afya ya FIFA Michael De Hoek, migogoro ya aina hii ni miongoni mwa nyakati ngumu ambazo wauguzi wengi hukumbana nazo kwenye timu zao, hivyo kama kamati ya afya kwenye shirikisho watalijadili suala hilo kwenye kikao cha Septemba 11. De Hoek pia amesema lengo la kikao hicho ni kumaliza mzozo pamoja na kutetea haki za wauguzi wengine kwenye timu zao. Mourinho alimtolea maneno ya kejeli muuguzi Eva Carneiro wakati wa mechi yake dhidi ya Swansea ya Agosti 8, ambapo katika mechi hiyo matokeo yalikuwa sare ya bao 2-2, huku Chelsea ikilazimika kucheza pungufu ya wachezaji 9 kufuatia kipa wake Thibaut Courtois kupewa kadi nyekundu pamoja na kiungo Eden Hazard kutoka nje kwa majeruhi, jambo ambalo lilimkera Mourinho. Kwingineko, klabu ya Manchester United imekubali kumwachia beki wake wakati Jonny Evans kuelekea kwa mabingwa wa zamani wa ligi kuu ya Uingereza kwa mwaka 1919 na mwaka 1920 West Brom Albion kwa ada ya pauni milioni 6. Evans ambaye ni raia wa Ireland ya Kaskazini ameitumikia Manchester United kwa michezo 198 na kuchagua na kunyakua mataji matatu ya EPL, ambapo sasa ameelekea West Brom mapema leo hii baada ya kukamilisha dili hilo. Beki huyo wakati amelazimika kuondoka kwa mashetani hao wekundu wa jiji la Manchester kufuatia kutokuwa chaguo la kwanza kwa kocha wa Manchester United Louis van Gaal. Wakati huo klabu ya Everton imefanikiwa kumnyakua mshambuliaji wa Uruguay Alejandro Rodriguez akitokea klabu ya River Plate kwa ada ya pauni 500,000 kwa mkataba wa miaka 4. Rodriguez mwenye miaka 22 amefunga mabao 19 kati ya mechi 71 alizochezea kwa klabu yake hiyo ya nyumbani, rekodi ambayo itamweka katika nafasi nzuri ya kuanza vyema wenyeji katika dimba la Goodison Park, yani Everton.
Naam, ni Ezekiel Mwambopo, habari za michezo za kimataifa. Lingine kubwa ileo, ligi kuu ya kandanda ya England imeendelea kutimua vumbi, Newcastle ikipigwa na Arsenal bao 1-0, bao la kujifunga kwa klabu ya Newcastle. Aston Villa na Sunderland mabao 2-2, Bournemouth 1 na Leicester City bao 1, ilhali Chelsea pia ikiambulia kipigo kutoka kwa Crystal Palace mabao 2-1, ilhali pia Jogoo likitafunwa nyumbani Liverpool mabao 3-0 na West Ham. Ni moja kati ya matokeo ambayo yameshangaza sana hii leo. Man City wenyewe wakiwadonyoa Watford mabao 2-0, Stoke City na West Bromwich bao 1 kwa West Bromwich, Stoke City bila. Tottenham Hotspur na Everton na baadaye pia shughuli ikitaraji kupigwa. Mwisho wa habari za michezo na burudani. Mimi ni Baraka Ngemba, bonge la mtu heavyweight tani bilioni, na kurejesha tena kwa Boniface Gabriel Magupa.
Mtazamaji wa Channel 10, kama tulivyokuahidi, Channel 10 inaongeza wigo wake na kutanua wigo wake. Sasa unapata nafasi ya kuweza kutazama Channel 10 kwenye kiganja chako, yani kwenye simu yako ya mkononi. Pata nafasi ya kuweza kutazama vipindi tofauti vyenye kuelimisha na kuburudisha kupitia Sim TV.
Kujiunga tuma 6 kwenda 15347.
Kumbuka, huduma hii ni kwa wateja wa Vodacom pekee. Channel 10, kilicho bora kabisa.
Naam, mtazamaji, kabla sasa ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari, tupate muktasari wake. Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa wazindua kampeni za uchaguzi mkuu wa Oktoba 2015 huku wagombea wa urais na mgombea mwenza kupitia Chadema wakijinadi kuleta mabadiliko. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Jakaya Kikwete awataka Watanzania kumuunga mkono mgombea urais kupitia tiketi ya chama hicho Dr. John Pombe Magufuli. Mahakama nchini Misri ya wahukumu waandishi wa habari wa kituo cha Al Jazeera miaka 3 jela baada ya kesi dhidi yao iliyoanza kuunguruma mwaka 2013. Na katika michezo, wanachama wa klabu ya Toto Africans jijini Mwanza wajitokeza kupinga uchaguzi wa viongozi wa klabu hiyo ikiwa ni siku chache tu baada ya kutangazwa rasmi kwa tarehe ya uchaguzi. Mtazamaji wa Channel 10, kufikia hapo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo, ambayo taarifa hii pia unaweza kuipata kupitia tovuti yetu ya channel10.co.tz. Mwenzangu hapa ni Baraka Ngemba, mimi ni Boniface Magupa. Tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Channel 10.